Now, the other day, watu wamekuwa wakisema President Ruto, very unfortunate headlines in my view, that, oh, Kenya is a dictatorial, Kenya is what? Aha, wametembea, wamejaribu kuenda kuleta ile mchezo wanaleta hapa katika manchi jirani. What has happened? What has happened? Tukiambia watu that Kenya is so democratic, they don't believe it. Watu wanatoka katika taifa zingine wanakuja kufanya maandamano hapa. Haya, wamejaribu. Hawakutoka kwa airport. Wameambiwa rudi kwenu. Kama mnachezea kwenu, mwende mcheze kwenu, hapa hatutaki. This is the reality. Na hii ndio nimekuwa nikiambia vijana wetu, wakati mnaenda nje, the moment unaingia kwa ndege na hizo miguu ziinuke, sheria ambayo itakuwa ni sheria ya ile nchi ambayo unaenda kushuka. Sheria ya Kenya haitafanya kazi kule, ni sheria ya kule umeenda. Kwa hivyo kama wewe ni mkorofi hapa na ufikiri utaenda kufanya hivyo huko, my friend, haitawezekana. Our laws, the democratic space that Kenyans enjoy, now you should start seeing what we tell you. Don't take what you have for granted. You have a very free society. You have a very open society. Mtu anasimama hapa anatusi Mudavadi, anaenda tu. Mtu anasimama hapa anatusi Ruto, anaenda tu. Mtu anasimama hapa anatusi Savula, anaenda tu. Jaribu kwengine kufanya hivyo. Haya ni maneno nilikuwa nataka nizungumze kwa watu wangu, na mimi najua nikizungumza pia it's a national platform. It is being heard. It is being followed. Finally, we must preach peace. Deputy Governor amezungumza hapa. Nobody wants a repeat of 2007 and 2008 elections, post-election violence. It is not something that we should try and threaten people with. We should not even contemplate going there. I was at Serena with President Ruto and others. We negotiated the peace that came after the post-election violence for 42 days in Serena with Kofi Annan, Mkapa, and Graça Machel, the wife of the late Mandela. Sisi ndio tulikuwa tunazungumza to bring peace, to restore peace in this country for 42 days. How somebody who has had the privilege of rising to the position of deputy president can want to take us back to that episode is completely out of line and out of order. Don't seek votes by threatening people. Seek votes by selling your policies. Uza sera zako, wacha kutisha watu. Ukabila hautatupeleka pahali popote katika taifa letu. Sisi wote tukae kama Wakenya, tufanye kazi pamoja. Na mimi nimezungumza haya kwa sababu mimi si mtu wa uongo, mimi si mtu wa sarakasi. Tunaweza chagua viongozi wa sarakasi, Malava has an opportunity. Don't vote in a joker. I'm telling you, what we are facing in some parts of this country is because we did not take our civic duty seriously when choosing leaders. Let us take our civic duty seriously. Please, young people who are here, I also have children your age. Take it seriously. Hii maneno sio mchezo. Leo asubuhi nimekuja nikichelewa kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema tuende na yeye pahali kupeana nyumba, affordable housing, kwa project moja ambayo ina 15,000 units. 15,000 kwa Njenga. Amepeana the first 1,080 housing units in the affordable housing program. Buruburu Estate, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, up to phase 5, has a total of 5,000 units. This project has 15,000 units. Nimeenda huko, anasonga na zinafanyika katika Kenya nzima. Akanituma, nikamwambia nakimbia kwa ndugu yetu. And he said, "Oh my God, please quickly convey a message." Amenipatia barua ya mama haraka tu, na akanipatia 500,000 niletee mama.